Utaniacha huko huko.
Moze, hali leo ilikuwa tete,
Kwa kweli sio, ilikuwa ni tete mpaka saizi.
pigwa chuma 6. Unasemaje mchezo ulikuwa?
Aisee, sina la kusema. Tunawapongeza tu wenzetu, wamepata nafasi wamezitumia. Sisi tumepata nafasi hatujazitumia. Hata nafasi moja ambayo tumeitumia hakuna. Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa fair. Tumepoteza. Tumepoteza kwa wenzetu walikuwa bora kuliko sisi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye soka, ila kwa upande wetu sio kitu cha kawaida kwa sababu toka tumeanza kushiriki michuano ya ushindani toka ligi daraja la kwanza mpaka sasa ligi kuu hatujawahi kupoteza kwa idadi hii kubwa ya magoli. Kwa hiyo of course imetutikisa, tunarudi nyumbani kujiuliza nini kilikuwa shida, nini ilikuwa changamoto. Tuone sehemu gani pamevuja tuweze kuziba.
Michezo zaidi ya 10 mbele ya Simba mnashindwa kupata matokeo Dodoma.
Yeah, of course tunazidiana. Yaani unapokutana na timu ambayo maybe imejiandaa vizuri au wako vizuri kuliko wewe unapoteza. Sisi pia iko michezo ambayo huwa tunashinda. Ziko timu ambazo tumekuwa tukizipiga back to back nje ndani. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye mpira, lakini kufungwa goli 6 ili limetutikisa, limetuumiza, limetusumbua.
Mlikuwa msiingize timu, mnasema zuiliwa.
Zile zilikuwa ni porojo tu kabla ya mpira. Tulifanya mazoezi vizuri, hatukupata mikinzamo yoyote ile ya kuna nini. Ilikuwa tu ni sehemu, mpira ni Moze. Mpira ni sehemu ya kufurahi na kuenjoy. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahi jana, tuna enjoy hivyo, lakini tulifanya mazoezi vizuri, hatuna cha kusingizia shekhe. Tumefanya mazoezi vizuri, tumejiandaa vizuri, lakini aliye bora amepata matokeo.
Labda Simba walivyoona kile kama kibwagizo kile, akaona ngoja tumtandike.
Sasa hayo mambo mimi siwezi kuyasemea kwa sababu wao kama waliona hivyo, lakini ni kwamba hata kama tusingeongea vile, maana yake tungefungwa tu. Yaani kama iliandikwa tufungwe, tungefungwa. Tumekubali kufungwa, tunarudi nyumbani kujiuliza, na sisi tunamtafuta mnyonge wetu tumshenyente.
Mkandaji Kibu Dennis leo anafuta uteja ama anafuta kosa yake mengi ya kipindi kirefu, anakuja kufunga
Siwezi kumzungumzia mchezaji ambaye sio wa timu yangu.
kwenu kama
Siwezi kumzungumzia mchezaji ambaye sio timu. Niulizie mchezaji wa timu yangu mimi ambaye ananihusu.
mwana Kibuta.
Of course alikuwa na wakati mzuri, kacheza vizuri, ila bahati haikuwa kwetu.
Mwana Kibuta.
Kwanza mlionekana mmejiandaa vizuri, lakini mlivyocheza tofauti na maneno ambayo mmesema kwamba tumejiandaa vizuri.
Yeah.
Nini ambacho kimekuja kutokea baada ya muda mfupi na kuja kucheza kiwango ambacho kibovu kimesababisha kufunga magoli 6?
Ni mambo tu ya kuzidiana, shehe wangu. Unavyoamka jana na unavyoamka leo ni tofauti. Tumejiandaa vizuri, tulijipanga vizuri tupate matokeo, lakini bahati haikuwa kwetu, wenzetu wamepata matokeo. Basi ndo mpira. Yeah, ndo football.
Goli 6 ni nyingi sana kwa
Nimesema kwamba goli 6 ni nyingi, sijakataa. Ni nyingi. Shukrani sana.
Asante.
Haya.